Changamoto ni popote pale, lakini ile ya wale madogo kweli ni changamoto kwenye changamoto. Kwa kama kuna ambaye atajisikia pia kwa blaze kama mimi, kwa sababu mimi ni promise nikiamini kwamba labda itatokea kuna ndugu zangu ambao wataguswa pia, niende basi nikapata vitu ambavyo nilikuwa nisha promise, itapendeza sana.
This is Junior TV Online.
Vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Junior TV Online, mimi naitwa Chocho Brown, akishua kinaita Mofan. Utakuja kosea bwana, hii ni Junior TV Online na nyuma ya kamera yupo director B ambaye anakusababishia unapata burudani kiganjani kwako hapo ulipopoa. Na ili uwe mwanafamilia wetu bwana, hakikisha umesubscribe, umeshare, like na kudondosha komenti zako za kutosha ili kwamba tuweze kujua kwamba ni kwa namna gani ambavyo unapokea kazi zetu hapa Mahome. Junior TV Online bwana, hatujataka kukuacha kinyonge, ikiwa ni siku ya pili tangu kuweza kukaribisha mwaka 2026. Niko na Bido Bido Star, msanii wako pendwa, msanii wetu wa nyumbani. Ninaongea na Chipkizi Chipkizi bora wa mwaka kutokea hapa Nyarugusu. Sasa kitu ambacho kimenifanya leo niweze kuja kumtembelea mshikaji wangu hapa ni vile ambavyo juzi tu tumekutana na video clip ambayo alikwenda kuishiriki kwenye ukurasa wake wa Facebook na Instagram, ambapo alionekana kuwa yuko mazingira tofauti na hapa nyumbani, huku akiwa maeneo ya shambani shambani huko sijui milimani. Lakini kitu ambacho kiliweza kutokea pale ni vile ambavyo mshikaji aliweza kuzungumza na wale madogo, na lakini pia aliweza kuacha kitu fulani pale kama cha kuweza kuwasupport siku mbili tatu hivi. Of course ni kwamba Bido Bido Star si mara yake ya kwanza, I think kwamba toka kipindi cha Eliza si roho ya kikawaida na si rahisi sana kuweza kumpata kijana kama Bido Bido ambaye anaweza kujitolea kugharamia ujauzito ambaye anajua from A to Z kwamba sio wa kwake, lakini pia alisimama naye katika hali zote katika magumu na furaha zote mpaka ikafikia hatua bimdada Eliza kujifungua. Ni moyo ambao tulifikiria labda pengine anatumia kama kiki kutafuta jina, lakini kwa kitu ambacho niliweza kukiona kupitia video clip ambayo alikwenda kushiriki kwa siku ya jana, ni kitu ambacho niliweza kukiona kwamba yes, huyu bwana amebarikiwa moyo wa kipekee. Niko na Bido Bido Star, inabidi tuzungumze naye kwanza time hapa mpaka baadaye. Hebu weka mkao kwamba uweze kupata story zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Junior TV Online, nyuma kamera Director B. Bwana, mambo ni aje?
Fresh makaa this one.
Kama kaa Bido Bido Star. Tunaongea na chipukizi bora wa mwaka 2025.
Yeah.
Kwanza kazi za muziki bwana zinaendaje?
Fresh tu, mdogo mdogo tunapambana, alhamdulillah. Yeah.
Ikiwa ni siku ya pili sasa tangu mwaka tumepokea 2026, unazungumziaje hivi?
Mimi niseme kwamba mimi kwangu ni happy sana, nafurahi pia, so jambo ambalo mimi kwangu najisikia faraja sana kwa 2026.
2026.
Yeah.
Kuna mambo makubwa bwana tumetarajia kuyafanya, au kuna namna bwana tutasikilizia kama wa 8 8 hivi wa 9 ndo tujue namna tunafungaje mwaka hivi?
Uko mbali sana ndugu yangu. Mimi nafungua mwaka I think ni yani ikiwa kama sio mwezi wa kwanza basi mwezi wa pili.
Yeah.
Yeah.
Kibao gani hivi tunaandalia?
Private ndugu yangu, nataka hiyo surprise kwa mashabiki zangu na ambao wananifuatilia.
Sasa ngoma ya mwisho ambayo tumekutana nayo kutoka kwa Bido Bido, I think E1 ndio ilikuwa track yako ya mwisho kuiachia.
Yeah. Yes.
Tuseme ndo funga mwaka, au kuna namna pia ilikuwepo afu ndo ikaa kama tumairisha hivi kuiachia.
Ilikuwa funga mwaka. Yeah.
Mapenzi watu tunataka sana kufunga mwaka ngoma fulani na vibe. Shika bia, tia hela, vitu kama hizo. Kwa nini uliamua kutoka na E1 kwamba ndio iwe funga mwaka? Kwamba project ndo tulifikiria tu itoke hivyo au project ndo zilikuwa hakuna kabisa?
Project zipo, sema unajua siku zote bro, acha kuishi kwa kukariri kwamba au kisa fulani ametoa kazi ambayo ni bia bia umwaka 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 bro.
Yeah.
Acha kazi ambayo unajisikia kwamba eti hii hapa. Unajua siku zote mapenzi hayana kipindi bro.
Naamini.
Yaani ni muda wote tu yapo. Kuna maana mapenzi waga yapo kila mwezi, kila mwaka yapo.
Naamini.
Kuna maana nyimbo mapenzi haina muda kusema kwamba eti muda ndio inaweza katoka isitoke. Hapana, ni muda wote.
Sawa, na imani kwamba katika zile harakati za kupita pita hapa na pale, Bido Bido Star, I think kwamba toka way back ni kwamba ulikuwa ni mtu ambaye umekuwa ukijitolea kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Tukianza kabisa kwa upande wa dada yetu Eliza, ulikuwa naye bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho alipojifungua, na mpaka sasa hivi bado tunaona kwamba uko bega kwa bega, bado uko naye.
Okay.
Jambo ambalo labda watu wengi walikuwa wanafikiria labda unatumia ile njia kutafuta jina, utrend. Unawaambia nini watu kama wenye mawazo kama haya walikuwa wanafikiria vitu kama hivyo?
Walikuwa wanafikiria. Okay, ni kwamba unajua siku zote mwanzo wa kitu huonekana kwamba labda unafanya kile kitu labda au kwa labda kwa kutafuta kitu fulani, lakini the way utakavyozidi kupambana na kuonyesha serious, hapo ndipo watu wataona kwamba no, kwa maana kumbe dogo yupo serious.
Yeah.
Kwa hiyo nasema kwamba kwa muda huu tena sioni kwamba kuna namna ya kusema kwamba labda pengine wawe kitu kama na hicho, kwa sababu ambao nimeyatoa ni makubwa, mambo ambayo nishafanya ni makubwa, kwa hiyo maana hata kweli kiki ndugu yangu. Kweli ndugu yangu, yani no ndugu yangu, yani hata jina kweli.
Kwa hiyo anasema kwamba atafuta tu jina, tafuta namna ya kutrend.
Kwa mtu kama una huyu kama ni muda wako kutrend ndugu yangu, wewe utatrend tu.
Yeah.
Kuna maana kuna mtu ambaye labda pengine naye angekuwa kwenye nafasi kama ambayo mimi ninayo, wewe huenda asingekuwa kwenye nafasi hii.
Sasa hivi mziki kweli matunda tunayaona, au kuna namna bwana tunafanya kikubwa mtaani bwana tufahamike kwanza kwamba tupo katika nafasi fulani.
Siku zote muziki ni kitu ambacho ni kama shamba ambapo unaiandaa kesho utakuja kuvuna baadaye. Kwa hiyo niseme kwamba licha sio sana kitu, lakini ipo mdogo mdogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pata kidogo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, sasa kuna video clip ambayo jana bwana nimekutana nao, ikiwa ni siku ambayo kila mmoja alikuwa anachukulia kwamba lazima atakuwa na vibe, atakuwa yuko maeneo fulani hivi ambapo labda pengine si nje ya mazingira ya hapa. Lakini jana hiyo hiyo ilikuwa majira kama saa 2 usiku kwenda kushiriki video clip ambayo inakuonyesha kwamba uko mazingira tofauti na hapa Cheche, ukiwa mbali kabisa ni tuseme, na ulikuwa na madogo fulani hivi ambapo katika mazingira nilivyoweza kuona ni kwamba wako milimani afu wanaishi madogo wawili.
Yeah.
Na imani kwamba uliweza kupata nafasi ya kuzungumza nao mambo mengi sana, lakini pia ilifikia hatua ukawiwa, ukavutiwa mpaka ikafikia hatua ukawaachia chochote kitu ambacho kili labda pengine kitawasaidia. Natamani kuweza kujua kwamba ni kwa nini au ni kitu gani ambacho kilikupa ule msukumo kuona kwamba hata kwa kidogo nilicho nacho niwaachia madogo ili kwamba kiweze kuwasukuma hivi.
Bro, mimi niseme kwamba kwanza niseme kuwaona wale madogo nikaamini kwamba hakuna sababu ya kumlaumu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu bro, mpaka ukiona Mwenyezi Mungu anakupatia maisha fulani hivi, jivunie sana bro. Shukuru Mungu sana kwenye hiyo hatua. Bro, mimi nilihuzunika sana bro kuona life ambayo wanaishi. Unajua siku zote ukipenda kuona kwamba life yako ni nzuri, linganisha na wengine.
Yeah. Kabisa.
Bro, wale majamaa au wale wadogo zangu wanalala ni porini, kula kwa shida, na sio labda pengine wanaishi tu, yani wanapambana na kazi. Yani ni kazi, wakiamka labda tu jioni ndo wanaoga wanapumzika kidogo. Lakini kuanzia asubuhi ni kazi, wanalima, wanapalilia bro. Mimi mwenyewe kwa nilipofika pale bro, mimi nilifika pale mpaka niliumia sana, I say, kwa ndo life ambayo mnaishi tu hii. Akasema brother ndo hii. Hapana, hii na life tena sio shamba letu. Tumeajiriwa. Bro.
Jamani, ulizungumza nao vya kutosha.
Mzee.
Na hivi ni yapi ambao walikuwa wakikuelekeza kutokana na mazingira vile wanavyoishi, kwamba wamependezwa wao kuishi kule au kuna namna wamelazimishwa kwamba lazima mtakae huku
Niseme kwamba walivyoniambia walisema kwamba unajua brother, sisi kwa huku hatukuja kuuza sura wala nini, lakini maisha ni magumu. Maisha yetu kidogo ni magumu. Maisha yetu ni maisha ambayo tulikuwa hatujui tutakula nini, tutavaa kitu gani. Yaani mpaka hata sasa hivi hatujui tutakula tutavaa kitu gani. Kwa mpaka tuje hapa kazini, maana hapa tupo kazini na nyumbani sio hapa. Na maana mpaka tu hapa ni kazini kwa sababu kuona baba, mama nao pia ni wanahangaika kama sisi. Yaani nyumbani hakuna mtetezi hata huyu hata mmoja. Kutokana kwamba sote kwa tunakaa nyumbani, hatuna kazi ambayo tunaifanya. Mama baba pia nao kazi yao ni kama hii hivi. Kwa nikashangaa nikasema kwamba kwa nyinyi kama mnakuja kulima huku kazini, ina maana hata pia wakasema kwamba hata pia baba na mama nao pia wameajiriwa.
kulima, kufanya vibarua vile vile?
Baba.
Kwa namna ulivyoweza kutazama, na imani kwamba kutokana na muonekano wa video clip unavyoonyesha ni kwamba wale madogo ni kama takriban miaka 18, 17 hivi, kama wakicheza wakienda sana kama 19 hivi.
See.
Kwa namna unavyoona hali zao zipo vipi kule ambapo ulipowakuta?
Kwa nisema kwamba wale hapa ni kama kuna mmoja ambaye ana 16, mwingine kama ana 15 hivi kama sijakosea. Nisema kwamba life yao ni kama hivyo. Mimi kwanza walipoona kwanza mimi walistuka wakasema unakuja kitu gani? Kwa hiyo tukakaa chini nikamwambia kwamba mimi ni fulani natoka sehemu fulani 1 2 3. Kwa hiyo wakanielewa. Kwa nisema kwamba walinipokea fresh. Lakini bro mimi toka mimi nianze kuishi katika maisha yangu, unajua siku zote Mwenyezi Mungu huwaga anamfundisha mtu sio kwa kuja na kalamu na daftari au nani chaki na ubao kwamba eti bana mwanangu hapa maisha ni hivi ni hivi, hapana.
Sasa hapa ni hivi ni hivi, yeah.
Kupitia tu matukio mtu utajua mambo mengi sana. Kwa hiyo jana nikasema kwamba I say Kama sisi tunapokezwa labda mchele, kuna ambao wanasema kwamba hakuna chochote hapo. Mchele gani ambao haunuki? Bro, kuna ambao wanatamani hata kupata ule mchele ambao haunuki ili wale bro.
Utakutana nazo hizo.
Nikasema kwamba najivunia kuwa mkimbizi. Kweli basi.
Ilikujia kabisa.
Nikasema kwamba siwezi kujilaumu na pia siwezi nikamlaumu Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wengine waga wanadai kwamba ni sijui Mwenyezi Mungu ametutia huko kwa nini? Yaani kuna ambao wanakaza huko Madubai mapi huko. Kwa sisi yani namna gani mpaka tuwe huku kwenye tope na nini bro?
Sisi akina nani bwana?
Ile life nzuri sana bro. Jivunie sana kuwa kwenye hii. Kwa sababu ni kwamba nini? Unajua japokuwa kweli ugumu unatofautiana, hata pia ambao wako Dubai pia wana changamoto zao.
Ni kweli.
Kwa changamoto ni popote pale. Lakini ile ya wale madogo kweli ni changamoto kwenye changamoto. Kwa kama kuna ambaye atajisikia pia kwa blaze kama mimi, kwa sababu mimi ni promise nikiamini kwamba labda itatokea kuna ndugu zangu ambao wataguswa pia, niende basi nikapata vitu ambavyo nilikuwa nisha promise, itapendeza sana.
Kuna namna nilivyoanza kuitazama nikachukulia labda pengine Bido Bido Star pengine alijua wale madogo wanaishi pale, ndio maana aliondoka na simu na kuweza kufanya ile video clip. Safari ilikuwaje wewe kwenda kule? Ilikuwaje mpaka ikafikia hatua ukaplan kwenda sehemu ambayo takriban masaa 2 unatembea kwa mguu? Ilikuwaje kwanza safari yenyewe?
Cha kwanza mimi nilikuwa nimetoka. Nilikuwa nisipo kambini, nikatoka, lakini baada hapo nikatoka nilipokuwa naanza kurudi nyumbani. Sasa basi tukafika kwanza sehemu tukakaa, sijui ni sehemu gani kule, tukakaa. Baada hapo nikasema basi sio mbaya, tukawa na mwenyeji hapa pale, akawa anatutembeza nini, tukatembea kabisa kiasi kikubwa kabisa. Tukatembea, nikasema pale wanafanya kitu gani? Pale wanaishi na ndio maisha yao hayo. Nikasema kaambia basi naomba kwanza unishuti clip afu niende kujua kwa nini wako pale, nini life yao yote. Sasa baada ya hapo nikasema sio mbaya hapa kwenye kurekodi clip mimi nitashoot, lakini mambo mengi nitaongea ya bila kushoot. Nikafika baada ya hapo sasa nikaanza kusikia, kaanza kuniambia. Baada hapo nikaona kwamba kwenye simu mimi sitaweza. Tukakaa kwanza chini tukaanza kuongea sasa vizuri. Ukaanza kuniambia mambo mengi, nikasema da, si kwa mpo huku nini? Yani wakaniambia kwamba eti sisi waga tunachukuliwa mkataba wa mwaka mzima. Nikasema maisha kweli.
Mwaka mzima kulima na kupalilia sijui vitu kama hivyo.
Mwaka mzima bro. Nikasema kweli yani Mwenyezi Mungu kila mtu alimuumba na maisha yake. Kweli kabisa. Na nikasema kwamba ukiona shida imekujia, uwe pambana tu imalize. Usianze kusema kwamba Mwenyezi Mungu mbona hivi mimi, kwa nini mimi?
Sijui wakakufuru.
No, no bro, no, no, no. Pambana tu kwa sababu shida ni kitu ambacho kinakuja na kinaondoka.
Kipato chao walikwambia kama bei gani kwa mwaka mzima kama unachukuliwa kwa mkataba hivi?
Bro, ni mpaka hapo nikasema kwamba life bro ni ngumu sana. 350,000.
Kwa mwaka mzima
Blaza mpaka mimi mwenyewe sikuamini kweli. Kaambia dogo nyinyi mnanitania ama vipi? Eti blaza ndio hivyo. 350,000. Unasikia?
350,000. Alafu wako wawili, ina maana kila mmoja kama 175,000 nafikiri.
Bro. Anisema mmoja ndo 350,000.
Na kila mmoja.
Kila mmoja bro. Yaani ndugu yangu mimi hata ingekuwa ni 500,000.
Sawa.
Kwa mwaka mzima bro, unalala sehemu gani? Unakula kitu gani? Bro, acha hivyo. Ni porini ambako hujui kwamba labda kuna minyama, labda kuna siku moja labda mtatokea mnavamiwa, sawa? Yaani mtakufa bila hata watu wengine kujua.
Kule walipo.
Bro.
Kwa kutoka pale walipo wale madogo au wanapoishi wale madogo mpaka kufika kijijini labda pengine kuemea nini na nini, kununua mboga zile, inagharimu kama dakika ngapi hivi? Unachukua dakika ngapi kufika mpaka sokoni labda pengine wanaanza kujiemelea?
Kwa walivyoniambia ni kwamba ni kama nafikiri kama lisali moja kama na dakika 20 hivi kwenye kutembea. Kwa wanafanyaga hivi wakipata majaliwa, kwa sababu kuna muda bosi wao huwa anakuja hata kuachia hata maharage na unga wanapika nini.
Ndio mboga hiyo.
Sasa kuna muda mwingine vikiisha hivyo kama kidogo ndani watakuwa wana hata kabuku 2000, waga wanatoka pale ni Jumapili, siku ambayo hawafanyi chochote. Ndio ni kama wanasafiri sokoni. Yaani sio kuna sokoni, wanasafiri sokoni.
Wasafiri kutokana na umbali.
Bro, I say kutokana na umbali bro.
Maisha yale madogo yamekupa funzo gani? Kuna kitu gani umejifunza kutokana na maisha yale?
Aise, kitu cha kwanza nimejivunia sana, pia nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii life ambayo niko nayo. Licha kusema kwamba ni life ambayo ina changamoto, lakini bro, ni life nzuri sana. Hata wewe pia wewe kwa host bro, shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata wewe pia wanatamani hata hiyo kazi yako. Kwa sababu wewe unalala nyumbani, unakula nyumbani, unakaa vizuri tu nyumbani.
Kabisa hiyo.
Lakini wao ndugu yangu wanaoishi kule, maana hata wao pia wanatamani kufanya hata hizi kazi ambazo sisi tunazifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi imenifunza kwamba ukipata ndugu yangu wekeza pia kwa kila changamoto, pambana tu na usio unamlaumu Mwenyezi Mungu, kwa nini niko hivi, kwa nini 1 2 3 no bro. Kwa hiyo nimejifunza kwamba life ni ngumu sana kwa kila mtu. Kwa sababu hakunaga mtu ambaye unaweza kusema kwamba eti huyu hapa ni Bill Gates, huyu hapa ni Bakhresa ana pesa bila changamoto.
Hapana.
Hapana bro. Kwa hiyo nikaangalia kwamba life yangu ni nzuri sana. Yaani hata niwe kwenye tope, niwe kambini, lakini life yangu ni nzuri sana. Kwa mpaka hata wale nikasema kwa Mwenyezi Mungu tu awajalie. Allah awe nao, awajalie. Nikamwambia basi haina shida, mimi nitaenda kwanza huko nikipata kipato kidogo, nitakuja naleta hata chakula, mafuta, baadhi ya vitu tu wao wanavitumia bro. Wala hata viwapatia hata imani.
Kabisa.
Yeah.
Wito wako ni upi kwa watu wanaokutazama kupitia Junior TV Online?
Mimi niseme kwamba tu kwa ambaye ataguswa, yaani awe na mimi bega kwa bega tu wasaidie wale madogo. Kwa sababu mimi mpaka uniende kule sababu pengine mimi nina hela nyingi au mimi sina hela tu. Yaani mimi ni mkimbizi, lakini unajua siku zote level guys zinazidiana bro.
Zazidiana ni kweli.
Kuna mtu ambaye anakula kabuchungu, mwingine anakula dagaa, mwingine anakula sijui nini na nini. Kuna maana lakini sote ni wakimbizi. Kwa mimi kwenda kule sababu pengine mimi nimejuza sana, ndio maana sikuachia hata pesa nyingi, kwa sababu mimi mwenyewe level yangu ni ndogo sana.
Kiwango ulichoachia hivi tunaweza tukajua kwamba ilikuwa shilingi ngapi hivi. Au ndo tuiweke kabatini kidogo hivi.
Yeah, niseme kwamba kikubwa ni kwamba tu kama kuna ambaye atajisikia kuwasaidia, mimi naomba sana tuwasaidie wale madogo. Wala basi hata waone kwamba kweli blaza alichokiahidi amekitimiza kweli.
Amekitimiza.
Yeah.
Sasa kwa kumaliza hivi, kwa kuzungumza na mashabiki zako hivi.
Mimi niseme kwamba mimi nawapenda sana na wa stay tuned this year na mambo mengi sana ambayo nimeandalia. Kubwa ni kwamba tu wawe na mimi na wasiache kunifuatilia, kwa sababu wao wakinifuatilia mimi ndio mimi wanaongeza bidii kubwa. Kwa hiyo mimi napenda sana, bila wao mimi siwezi. Yeah.
Asante bwana, ni maneno kutoka kwake Bido Bido Star, na mimi naitwa Mofan TZ, ukiniita Chochi Brown utakuwa hujakosea. Nyuma kamera nipo na Director B ambayo ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki mtaani, kuweza kujua ni yapi ambayo alikuwa akijiri au yapi alikuwa yanaendelea. Kweli Bido Bido Star ametupa story nzima kutokana na vile ambavyo alikwenda kukutana na wale madogo, lakini pia walimwambia nini. Na imani kwamba pia wewe ambao unatazama kupitia Junior TV Online umesikiliza mwanzo mpaka mwisho, lakini pia jambo la ungwana ni kwamba uweze kumsikiliza Bido Bido Star, lakini pia kumpa ushirikiano wa hali ya juu kutokana na ahadi ambayo aliweza kutoa ili kwamba aweze kuitimiza. Kikubwa ni moyo wa rehema, uweze kukunjua mkono wako kwamba kuweza kutoa chochote kitu, ili kwamba safari ambapo itaanza kuelekea huko pia tuweze kumpa ushirikiano Bido Bido Star ili kwamba aweze kuwapa wale vijana zawadi ambayo aliwaahidi kuwa atawapa. Kwa kikubwa cha kufanya ili kwamba uwe mwanafamilia wetu ni kwamba kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe, lakini pia kushow some love kwa kuweza kushare video hii kwa wadau wako wa nguvu ili kwamba waweze kuburudika kama vile ambavyo umeburudika. Niseme tu sina la ziada, bye bye.